Naam, baada ya ufunguzi wa jengo tumesikia hayakosekani maneno kama nilivyosema kwamba watu wangependa, kwa sababu wanaona uongozi upo muda mrefu katika jumuiya yenu. Je, kuna utaratibu gani wa labda kuna utaratibu wa kila baada ya miaka fulani kufanya uchaguzi, kuweka viongozi mpya, au vile vile kuna damu changa, vijana ambao wameshakuwa, watu wamezaa na vijana wamekuwa, washakuwa level ambayo na wao wanatakiwa washirikishwe katika jumuiya zetu sisi za Waswahili au za misikiti. Je, kuna utaratibu gani katika kufanya uchaguzi au namna gani, au je, mmewafikiriaje vijana katika kuwaunganisha kuwa miongoni mwa viongozi wa msikiti?
Kwenye swala la uongozi, mwanzo nigusie tu kuhusu uchaguzi. Nadhani palifanyika uchaguzi tayari kama ilikuwa miaka 3.5 4 iliyopita, na pakachaguliwa viongozi. Kwa hivyo uongozi ndio unaoendelea mpaka sasa uliochaguliwa, ingawa kulikuwa na matatizo kidogo, then baadaye pakafanyika sulhu kuleta uongozi tena vizuri, na tukaweza kuhakikisha kwamba mambo tunaendesha kwa vile yanavyostahiki. Ndio hata wakati tunafanya ujenzi huu uongozi umeshughulika sana kwenye mambo yote. Sasa nikija kwenye upande wa vijana ni kwamba hilo ndio lengo kubwa la kutaka vizazi vijavyo waweze kuendesha jumuiya yetu. Na kwa sasa ni kwamba vijana hawa tunawapangilia tuwaweze kuwazoezesha namna ya kuendesha jumuiya, lakini kabla tuwapatie responsibility ambayo ama majukumu kamili ya kusema kwamba waweze kuongoza jumuiya, wanahitajika mwanzo kufunzwa, waeleweshwe, wajue taratibu zote namna ya kukabiliana na matatizo, kwa sababu pana idara tofauti kwenye jumuiya ama uendeshaji wa jumuiya. Pana idara ya fedha, pana idara ya usimamiaji wa jengo, pana idara ya kusimamia vijana, kuna idara ya wanawake. Kwa hivyo hizi idara zote zinahitaji mafunzo, ambapo vijana hawa kipindi ambacho tutawaleta kwenye uongozi, mwanzo ni kuwafundisha wajue ni vitu gani wanatarajia kuviona na namna watakavyokabiliana navyo. Then wakishakuwa tayari kwa hali hii ya kusema kwamba sasa wanaweza wakaongoza, basi nafasi ile inakuja moja kwa moja kwa wao kuendeleza, lakini si kwa ati ni kitu kwamba ni muda wa vijana basi ingieni. Manake inaweza ikaleta athari kubwa kwamba haya tumeshawaweka, je, wana mafunzo gani ama wana uelewa gani kwenye kuendesha jumuiya? Lakini itakavyokuwa, tumewekea mikakati maalum ya wao kuwaingiza kwenye uendeshaji wa jumuiya, kuwapatia mafunzo, alafu baadaye tena ndio tutawaweka kwenye majukumu kamili ya uendeshaji.
Naam, kama ambavyo umegusia kwamba mtawaweka katika sehemu ambayo mnaona inafaa na kwa wakati maalum. Katika jumuiya za msikiti, tunakubali kwamba sehemu zote za jumuiya za msikiti sio sehemu ya biashara, lakini inategemea na ukubwa wa msikiti na ukubwa wa eneo ambalo labda wanaweza kusema kuna eneo ili tufanye duka, kama baadhi ya misikiti tunaiona tunapotembea baadhi ya miji, na kuna duka la kuuza vifaa vya mavazi ya Kiislamu ambao ni mchango ambao unahitajika kutumika katika masuala ya uendeshaji wa msikiti. Lakini na imani kwamba kwa muonekano wa jengo la An-Nur sikuona utaratibu huo, hakuna eneo hilo la biashara. Lakini pia kama kawaida, je, kuna uendelezi wa jumuiya, uendelezi wa msikiti ambapo mapato yake labda yanapatikana kutokana na kikapu cha msikiti, au kwa maisha ya kisasa hivi ambayo tunayo ni kwamba kuna mashine za electronic ambazo labda kuna sadaka zinatoka, na utaratibu gani unafanyika? Kwa sababu labda kutakuwa na utaratibu wa kuwafahamisha watu, kama vile masuala ya ujenzi ambayo yameendelea, watu wangependa kujua pesa zilizotumika na kadhalika, lakini nafikiri huo utaratibu ambao utakuwa umewekwa na jumuiya au na uongozi wa msikiti. Je, katika utaratibu wa kuchangisha pesa kwa ajili ya yale madogo madogo ya kulipia bills ndani ya msikiti, ni utaratibu gani unatumika? Kutumia kikapu kama tulivyozoea au kutumia mashine za electronic? Na taarifa zitawafikia vipi waumini kuwaambia kwamba wiki iliyopita au mwezi uliopita tumekusanya kiasi gani, ili waone kwamba tuna mapato ambayo yanatosha kwa ajili ya kuhudumia msikiti, au wanajumuiya au waumini waongeze kiasi gani katika maendeleo ya ujenzi ya kufanyia ukarabati msikiti?
Naam, tena hilo ni swali zuri ndugu yangu Sheikh Amor, kuhusu namna msikiti unavyojiendesha na mapato gani yanayoingia ama ni mbinu gani tunazotumia kuleta mapato haya. Sasa ni kwamba mfumo wa maisha umebadilika. Tunaona kwamba siku nyingi kwa sasa imeanza muda mrefu kwamba watu kwenye malipo sana wanatumia mashine ama hizi wanaita contactless. Zamani sana ilikuwa watu wanaweka vikapu, lakini ikafika kipindi kwamba unapoweka kikapu peke yake unakosa yale makusanyo yanayopitia kwa njia za kadi. Maanake unaweza kumuuliza mtu anakuuliza, je, mko na kadi? Hatuna. Kwa hivyo kipindi kile mnakosa kiwango kadhaa. Kwa hivyo taratibu hizi zimewekwa sasa, na sisi wenyewe tumeweza kuzileta hizi taratibu kwamba tumekuja na mashine za kisasa ambazo hata kama mtu hayupo hapa masjid wa kukusanya fedha, basi yeye mwenyewe mtu anaweza akajihudumia binafsi, anaweza akaja akaona na akachagua kiwango ambacho anataka kulipa, basi akachagua akalipa. Na vile vile tunakuwa na vikapu ama vindoo ambao mtu anaweza akaingiza. Lakini vile vile ni kwamba tunajaribu kuja na mikakati mingine ama taratibu nyingine za kuweza kuleta mapato kwenye msikiti na ukajiendesha kwa njia ambayo hatutoweza kutaja ama kuomba kila wakati kwamba tumepungukiwa na fedha. Kwa hivyo hizi zote ni taratibu zinakuja, tunafikiria labda tufungue biashara ndogo ndogo, vile vile kama siku za Ijumaa tunaweza tukaweka chakula nje tukauza yakaleta mapato, ama tukatafuta maeneo ambayo tukafungua biashara ikaleta mapato vile vile. Na haya mapato yatakapokuja, uwasilishaji wake ama kuwafahamisha jumuiya kiwango tulichopata, yote tutayaweka wazi. Alhamdulillah, tuko na runinga ambayo tumezitundika kwenye jengo letu na litakuwa linatoa maelezo yote, sio tu masala ya fedha, bali taarifa nyingine zozote ambazo zinahusiana na masjid ama jumuiya kwa jumla. Kwa hivyo jambo hili litakuwa ni muhimu sana kwa waumini na wanajumuiya kuona kwamba masjid sasa imeweka njia ya kujikidhi kimapato na kuweza kulipa vitu vyovyote ambavyo vinagharamika ndani ya msikiti. Kwa hivyo kwa sasa nadhani kila kitu kiko sawa na tunajaribu kuboresha zaidi mambo ya kuweka wazi kwenye mapato, kuyasukuma kwa jumuiya na waumini wote ambao wanakuja ndani ya masjid.
Naam, bado tunaendelea kupata mengi kutoka kwa Alahi. Mimi nitamwita kwa lugha ya Kiarabu wanaita muhandis. Mimi nitamwita muhandis ndugu yetu Najim kwa sababu kuna mambo ambayo nimeyaona kule An-Nur ambayo yeye ana mchango mkubwa katika kuboresha na muonekano wa jengo lile. Naam, kama ulivyozungumzia kwamba bado Masjid Nur au jumuiya ya Masjid Nur hawajakuwa na biashara ya kuweza kuendeleza msikiti, na tegemeo kubwa ni zile sadaka za waumini wanaokuja kuswali pale, kama ulivyosema kwamba watatumia mfumo wa contactless ili kuweza kupata pesa ndogo ndogo zile za kusaidia. Je, mbali na hayo, je, kuna mfadhili yoyote ambaye mnategemea kwamba huyu atakuwa ni mfadhili ambaye jumuiya imekwama kabisa kwa jambo fulani la kimsikiti? Kuna mfadhili yote ambaye mnaweza mkakimbilia ili aweze kuokoa lile swala ambalo litakayokuwa limetokea?
Kusema la kweli, jambo hilo mpaka sasa hatujapata kujua kwamba patakuwa na mtu ambaye pengine anaweza akatufadhili, ingawa kuna watu kadhaa tunafikiria kuwafuata ili tuwaeleze haya mahitaji yetu ambayo tuko nayo. Lakini kitu cha kwanza ambacho tumekifikiria ni kwamba sisi wenyewe kama viongozi na sisi wenyewe kama jumuiya tuna mbinu gani ama tuna taratibu gani ama tuna mikakati gani ambayo tunaweza kufanya, kwa sababu tusiseme tu kwamba tutakapokwama tutakuwa tuna mtu ambaye tunamfuata kama mfadhili wetu wa kutusaidia. Ingawa hilo si jambo ambalo tutalitupilia mbali, lakini muhimu ni kwamba sisi wenyewe mwanzo ni kujiweka kwenye nafasi ambayo tutaweza kujisimamia ipaswavyo, na hayo ya wafadhili yatakuja baadaye, ingawa kuna watu tayari kadhaa tu walosema kama kutakuwa na shida yoyote, majina yao hawataki kutajwa, wala sio vyema kama wamesema hivyo na sisi tuendelee kutaja, lakini wamesema kwamba iwapo patakuwa na matatizo basi tunaweza tukawafuata, na baadhi yao wameshaanza kutoa taratibu taratibu katika harakati hii ya kuendeleza msikiti kwa kuwa mbali na kumaliza ujenzi bado tuna kazi ya kuweza kuregesha mikopo ambayo tumechukua kuhakikisha kwamba jengo hili limemalizika. Kwa hivyo sasa ndo tuko kwenye wakati ambao tunajiweka kwenye taratibu ambazo tutaweza kufanya tena makusanyo ya kuweza kupata hizi fedha kuwaregeshea wale ambao waliotusaidia kwenye mkopo huu.
Naam, mnaangalia jinsi gani mtawapata wafadhili wa kuweza kuboost au kuokoa pale ambapo linahitajika jambo la haraka. Naam, Alakhi Naji, kama tutarudia nyuma kidogo katika upande wa madrasa, umesema kwamba hivi sasa kuna likizo ambayo wanafunzi madrasa hazitoanza mpaka baada ya likizo, na ulisema kwamba wanafunzi wengi walikwenda kwenye madrasa nyingine ambayo pia ni ya Waswahili. Kwa maana hiyo kuna madrasa mbili zilikuwa. Je, kuna utaratibu gani wa kuweza kuunganisha badala ya kuwa na madrasa mbili ukawa na je, mmepanga nini katika kuunganisha hiyo madrasa moja kutia nguvu, kwa sababu madrasa ndio yenye kutengeneza watoto tabia, madrasa ndio yenye kuwatoa watoto ukapatikana mashehe, maimamu katika sekta mbalimbali za dini. Je, mna utaratibu gani wa kuunganisha ikawa madrasa?
Swali hilo nadhani kiupande wa utaratibu labda nirukie tu moja kwa moja. Hili ni jambo ambalo lilikuwa mwanzo limekaliwa chini kwa kipindi, namna tutakavyoweza kuleta madrasa hizi mbili pamoja na ikawa kitu kimoja, lakini alhamdulillah mashauriano hayo yalienda vyema, na labda nikwambie tu ama nikuarifu na niweze kuarifu wanajumuiya pamoja na waumini wote kwamba tumeweza kufaulu kwenye kulileta jambo hili na kulifanya kuwa moja. Kwa hivyo madrasa zote mbili zimekuwa moja. Kwa hivyo badala ya kuwa na madrasa ya jumuiya moja mara mbili, tumeifanya kuwa kitu kimoja, na hili limekuwa ni jambo zuri lililoleta faraja kwa wengi, kwa kuwa palikuwa na watu ambao kama niseme ilikuwa ni kero kwao, wanataka kujua, je, sisi kama viongozi, mimi nikiwa mmoja wao, tutatumia mbinu gani ya kuhakikisha kwamba madrasa hizi zitaweza kuletwa pamoja, lakini ndio zimeshakuwa sasa. Tunachosubiria ni wao walimu sasa kukutana na kuanza mikakati yao ya kuweza kufungua madrasa mwezi wa 9 mwaka huu. Kwa hivyo kiupande wa madrasa niseme alhamdulillah, hili jambo tumefanikisha.
Mimi nimeridhia na wasikilizaji na watazamaji nina imani watakuwa wameridhia kwa yale ambayo umejaribu kuyaeleza kinaga ubaga. Lakini pia labda wewe kuna jambo ambalo unahisi au sasa hajaniuliza, basi nakupa nafasi ya dakika moja kueleza lile ambalo unaona labda limekosekana katika maswali yangu.
Nadhani tumezungumzia kila kitu, tumejaribu kueleza ama kujadili yale yote ambayo pengine Muislamu, muumini, mwanajumuiya wa Leicester na waliopo pia sehemu mbalimbali za Uingereza kuhusu mambo yote yaliyofanyika kwenye jumuiya yetu ya Leicester. Nadhani labda niseme tu pengine katika jumuiya yetu labda haya matabaka mengine ambayo yanajumuika nasi ambayo ni nje ya Afrika Mashariki, wana mchango gani labda niseme kwenye jumuiya yetu? Niseme labda hilo ndo swali labda nilikuwa natarajia uniulize, unaona, lakini mimi nitajiuliza alafu nijijibu mwenyewe kuhusu swali hili kwamba hawa matabaka tofauti tofauti, niseme ni wa Saudi, niseme ni wa Yemen, niseme ni wa Masri, niseme ni wa Sudan, wa Ethiopia, wa Eritrea, wanaleta mchango gani kwenye jumuiya yetu? Kwanza niseme kwamba kwenye harakati mwanzo za ujenzi Palikuja matabaka tofauti kuja kutusaidia, iwe ni kwenye kujenga, iwe ni kwenye kupaka rangi, iwe ni kwenye kusafisha. Pamekuja matabaka tofauti ya mbali na wa East Africa ama Afrika Mashariki, na wakatusaidia. Na sasa tumefungua, ni kwamba wapo na sisi pamoja, wamekuwa ni kama ndugu zetu, na tuelewe kwamba watu kama hawa wana umuhimu mkubwa sana kwenye jumuiya na vile vile kwenye umma wa Kiislamu. Kwa hivyo niseme ya kwamba tusijihisi hili eneo tumelitengeneza kwa ajili ya jumuiya ya Afrika Mashariki, bali ni ya kila Muislamu, kila muumini anayetumia sehemu hii. Tukumbuke tu kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema, ya ayuhan nas inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabail litaarafu inna akramakum indallahi atqakum. Hakuna lingine kwamba tumeumbwa sisi makabila tofauti, mataifa mbalimbali kwa kitu kimoja tu, ili tupate kujuana, huyu ni wa kutoka huku, tukapata kujifunza hawa wa kutoka eneo hili ni mambo gani wanayoyafanya, ni mambo gani wanayapenda. Kwa hivyo kama ni jambo fulani wanayapenda, basi tufanye na sisi wapate kuridhika, ilhali hatuudhiani wala hatukerani kwa jambo lingine lolote. Lakini ndio inamalizikia kwamba kwenye hiyo aya, inna akramakum indallahi atqakum, mbora wenu ni yule tu
Mcha Mwenyezi Mungu.
unaona, anayemwogopa Mwenyezi Mungu, huyo ndo mbora, ndo mkarimu kabisa. Tuache mbali yote hayo ya kuwa makabila, mataifa mbalimbali, tusibaguane. Hicho ndio kitu muhimu. Kwa hivyo haya makabila yote yametuletea athari iliyo na umuhimu mkubwa sana kwenye eneo letu hili la hapa ama na jumuiya yetu kwa jumla. Ni hayo tu ambayo nilikuwa nataka kusema.
Naam, shukrani. Tumalizie kwa hiyo aya ya mwisho, inna akramakum inda Allahi atkakum.
Naam.
Tulikuwa naye ndugu yetu Naji akiwa ni miongoni mwa wadhamini na mweka fedha wa Swahili Community, An-Nur Swahili Community, ambaye tulikuwa naye kwa dakika chache ambazo tulimuomba tuwe naye kwa ajili ya kupata yale ambayo yanayojiri chini ya carpet katika Masjidi Nur. Ama kwa hakika tumeridhika, tukushukuru wewe kwa muda wako na pia tuwashukuru wote ambao watakaokuwa wanaangalia klipu hii. Mengi tutakuwa nayo hapo siku za usoni. Tunajua jengo linahitaji kuendelezwa, jengo linahitaji kupanuliwa. Hii itakuja ni plani ya baadaye kwamba je, kuna plani yoyote ya kuongeza kununua majengo mengine yaliyokuwa karibu ya pale? Swali hilo sitaki ulijibu leo Bwana Naji, tutalijibu siku nyingine. Tunatoa shukrani kwa wote mliohudhuria mliotusikiliza katika programu hii mpaka hapa. Ni Swahili Media Network, ni mimi Amor Msema tukiwa pamoja katika changanuo hizi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.